Ni aje ni aje mtazamaji wa Manyuz TV, karibu tena hapa katika chaneli yako ambayo inakupa trending stories, habari za burudani, michezo pamoja na kijamii. Ikiwa ni wakati mwingine tumekutana kuzipitia zile habari za kiburudani zikitokea hapa na kukufikia wewe huko uliko kuendelea kuhabarika kila wakati. E bwana, siku ya leo tunaangalia msanii kutokea nchi ya Tanzania anatambulika kwa jina la Harmonize, CEO wa record label ya Konde Gang Music Worldwide, ambaye kwa sasa anatamba na ngoma yake ya single na collaboration aliyoimba na msanii Khaligraph Jones kutokea nchini Kenya inayokwenda kwa jina la Kwame. Ameshare video clip katika ukurasa wake wa Instagram siku ya jana akicheza ngoma yake ya single na kuzua maswali mengi pamoja na sintofahamu kwa mashabiki zake baada ya msanii huyo kuonekana kufuta tattoo iliyokuwa imechorwa katika mwili wake upande wa mguu wake wa kulia. Tattoo hiyo iliyokuwa ikimuonyesha mama na mtoto ambaye ni Kajala pamoja na Paula. Kipindi ambacho anaichora tattoo hiyo katika mwili wake, penzi lilikuwa moto la msanii huyo Harmonize pamoja na Kajala, lakini sasa ameshare ngoma yake hiyo ya single na kuonekana kuifuta tattoo hiyo, kwani awali tattoo hiyo ilikuwa ikionekana vizuri kabisa, tofauti na sasa hivi kwa kupapasia, ikimaanisha kuwa sasa hivi yuko single na tattoo hiyo ameiondoa, kwamba sio wapenzi tena na amewadiriti kabisa katika maisha yake. Msanii huyo Harmonize baada tu ya kuachana na mwanadada Kajala ameweza kuhusishwa kutoka kimahusiano na wanadada takriban watatu wa mjini maarufu, ambaye wa kwanza ni mwanadada Rushaynah aliyekuwa mke wa Haji Manara, wa pili ni Feza Kessy aliyehusika kama video queen katika ngoma yake ya Wote, watatu ambaye anahusishwa kutoka naye kimapenzi sasa ni mwanadada Muna Love. E bwana, Harmonize sasa ni single for real. E bwana, tukutane tena hapa kuendelea kupata habari nyingi zikitokea hapa na kukufikia wewe uko uliko, zikiwa kwenye upande wa habari za burudani, michezo pamoja na kijamii. Endelea kuenjoy kwa kuangalia pamoja na kusubscribe kama ni mtembeleaji mpya, ili usipitwe na stories hizo. Endelea kuenjoy, see you next time.